Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na mbunge wa Matungu Peter Nabulindo wametakiwa kufika mbele ya baraza la wazee wa Wanga kufuatia vurugu iliyoshuhudiwa kwenye matanga eneo hilo siku ya Jumamosi. Wazee hao wanasema familia iliathirika na iliwalaumu wawili hao na wanakusuta vikali hulka hiyo iliyochipuka. Echesa tayari alihojiwa na idara ya upelelezi ya DCI huku Nabulindo akitarajiwa kufanya hivyo.
Waje mbele ya wazee na hiyo family ambayo ilifiwa kuomba msamaha kwa yale maneno walitenda, ili wale walikufa, yule alikufa awe appeased. Na sisi wazee pia tuone hao wametubu makosa yao, na ikiwezekana wasimamie ile gharama yote ya hasara ilipatikana kwa uvunjaji wa mali na hata kugharamia treatment ya watu wenye waliumia.
Taita hawa wote na hata wengine ambao wanafanya fujo hapa na pale, tutawaita na tuzungumuze nao vile chairman amesema wakuje, lakini kama hapana kuja, tutawaita. Lazima tuzungumuze nayo, kwa maana hii maneno inatuchokesha.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Nachukua pumziko fupi mno, nitakaporejea baada ya pumziko hilo, sasa tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mazungumzo, ikizingatiwa leo mjadala ni kuhusiana na lishe na haswa lishe bora katika shule za mitaa ya mabanda, na haswa tumefikia wapi, tatizo liko wapi, kwa sababu idadi kubwa ya watoto katika mitaa hiyo hawapati lishe bora. Tatizo kuu liko wapi? Mtazamaji, pia ikizingatiwa kwamba tunaendelea kufuatilia na kutupa jicho kule mahakamani ambapo hukumu dhidi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu na washtakiwa wengine inatarajiwa kutolewa hii leo na mahakama. Pia ikizingatiwa kwamba tunaendelea kufuatilia matukio.